Unachelewa ibada, unaona kawaida, kuna tatizo mpendwa. Amen.
Amen.
Mungu anakupenda, anakukumbusha, anataka uingie mbinguni. Amen.
Amen.
Ukiona maombi yanakuwa magumu, inatakiwa upambane. Ukiona inashindikana, ndugu yangu, hebu piga kelele, mwambie Bwana Yesu, mimi pale ninashindwa. Amen.
Amen.
Nimesema ndugu yangu, inatakiwa unapokuwa mtu uliyeokoka namna hii, lazima uwe mtu wa vita. Sijui unanielewa?
Amen.
Lazima uwe mtu mpambanaji, yaani usikubali shetani akaiba wokovu wako. Usikubali shetani akauiba moyo wako akakupeleka sehemu ambayo haipendezi Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anatamani kuona unaingia mbinguni, lakini shetani anatamani kuona unaingia motoni. Kuna mashindano. Amen.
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 Angalia maandiko. Tuangalie Mithali. Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Tuangalie mstari wa 23. Tuangalie mstari wa 23. Mithali 4:23.
Tasoma.
Amina.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Amen. Sio unalinda nini? Hebu mgeukie mwenzio mwambie wewe unalinda nini? Cha kwanza, linda moyo.
Amen.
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 Linda moyo wako. Ndugu yangu, maandiko yanatusisitiza kwamba tulinde moyo kuliko kitu kingine. Unalinda mkoba wako, lakini linda na moyo. Amen. Unalinda nyumba yako kwa kufuli kubwa, linda na moyo wako. Amen.
Amen.
Cha kwanza, linda moyo. Moyo ndio una thamani kuliko nyumba. Moyo una thamani kuliko chochote, kuliko simu yako ya smartphone kwenye mkoba. Amen. Mbona tukipanda daladala tunakuwa makini sana kwenye mkoba, asije mwizi akaiba, asije akaiba simu, asije akaiba hela. Mkoba unaweka mbele. Hebu ulinde na moyo wako. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Maandiko yanasema ulinde moyo kuliko vitu vyote unavyolinda. Anza na moyo kwanza. Ulinde moyo usifanye dhambi. Ulinde moyo usimchukize Mungu. Ulinde moyo usimchukie jirani yako. Ulinde moyo usimchukie ndugu yako. Amen.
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 Huu moyo unatakiwa kulindwa ndugu zangu. Yaani usipoulinda moyo, shetani akaingia, anafanya uharibifu. Ulikuwa mtu mzuri, lakini sasa unakuwa mtu tena ambaye hata majirani watasema huyu mtu alikuwa mzuri, mbona kawa hivi? Ni kinatokea kitu ambacho hakifurahishi. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kuulinda moyo ili siku ile tuweze kwenda kupata taji ya haki. Amen.
Amen.
Na sio tu taji ya haki mbinguni, ndugu zangu, ipo furaha. Tunaelewana?
Amen.
Hiyo taji ni moja tu ya vitu ambavyo Mungu atatupa kule mbinguni, lakini ipo furaha. Ipo furaha kubwa kule mbinguni. Shida hizi tulizonazo leo, matatizo hayo tulionayo leo tutayasahau. Hutakumbuka tena kwamba ulikuwa unatembea kwa mguu kuja kanisani. Amen.
Amen.
Hutakumbuka kama ulikuwa unapata shida. Amen.
Amen.
Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo pambana mpendwa. Hebu mgeukie mwenzio mwambie pambana.
Amen.
Usilegee kwenye wokovu. Ukilegea shetani ataiba. Shetani akiiba unakuwa mtu mbaya. Amen.
Amen.
Unanielewa? Sasa jaribu kwanza, ukiwa mtu mbaya utakuwaje? Hivi leo mimi nimeokoka, umezoea kuniona tuko kwenye maombi tunaomba, umezoea kuniona naimba, leo nakuta hata kuimba siimbi, unajikuta nafanya vitu vya ajabu, inapendeza? Yaani mimi mwenyewe mpaka huwa nawaza hivi itakuwaje? Yaani unanikuta sijui inakuwaje. Lakini hebu tupambane ili tuingie mbinguni. Amen.
Amen.
Kiu yako hebu waza mbinguni, wewe waza mbinguni, dunia achana nayo. Hata wanaoipenda dunia waipende, lakini wewe mpende Mungu ili siku moja aweze kukulaki. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na ndio maana kuna furaha, maandiko yanasema kuna furaha kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu.
Yaani mtu anayeokolewa, ndugu zangu, ni wa thamani. Sema sisi wanadamu leo hatuijui thamani yetu, ndio maana tunafika mahali tunaacha wokovu. Lakini ungejua kwamba Mungu mbinguni anafanya shangwe na malaika kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu hapa duniani, sijui kama ungeacha wokovu, sijui kama ungekata tamaa. Lakini kumbe Mungu mwenyewe mbinguni, mtu anaposhindana hapa duniani na dhambi akashinda, Mungu mbinguni ni furaha kubwa sana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hatuoni tunakata tamaa, lakini nataka nikwambie, pamoja na kuwa uoni, hebu amini kwamba Mungu mbinguni anapendezwa na wewe. Mungu mbinguni anapendezwa na maisha yako ya utakatifu.
Amen.
Mungu anapendezwa na maisha hayo unayoishi ya kukataa dhambi, ya kukataa mabaya, ya kukataa vitu ambavyo vinaufanya moyo wako ushindwe kumpendeza Mungu wako. Amen.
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 Safi. Mtendakazi ndio unatakiwa uwe na sauti ya namna hiyo. Amen.
Amen.
Yaani unapokea kwa nguvu, usichoke. Usiwe na dalili ya kuchoka. Unajua wana wa Israeli walipotolewa kule Misri tayari walishangilia sana. Si tunafahamu unapotolewa kwenye shida fulani huwa kuna furaha kubwa, yaani unashangilia kwamba nimeshinda. Lakini ikitokea tena shida nyingine, mwanadamu ndo anakata tamaa. Hivi hukumbuki yule Mungu aliyekupigania? Hebu mkumbuke mtumishi wa Mungu Eliya. Mtumishi wa Mungu Eliya alipambana na manabii wa Baali 450. Amen.
Amen.
Huyu Mungu aliyempigania Eliya kupambana na manabii wa Baali 450, hivi atashindwa kuja kukupambania na huyu Yezebeli mwanamke? Lakini mtumishi wa Mungu akakata tamaa kwa ajili ya mwanamke Yezebeli, hadi anajiombea afya, anaona kabaki peke yake. Ndio tatizo linalokuja kutukumba watu tuliookolewa. Yaani ukikutana na shida unaanza kuona kama wapendwa wanipendi, sio hadi mimi hapa hata kama niko peke yangu, nikipata shida huyo ni shetani. Amen.
Amen.
Hauko peke yako.
Amen.
Hebu mshike mkono mwenzio mwambie hauko peke yako.
Hauko peke yako.
Tupo wapendwa, tuko pamoja na wewe. Amen. Amen.
Amen.
Shetani anakuonyesha uko peke yako, lakini wapo wengine. Tupo kwa ajili yako.
Amina.
Hebu mgeukie mwenzio mwambie wewe nipo kwa ajili yako.
Niko kwa ajili yako. Amen.
Usikate tamaa. Pambana twende tukapate taji ya haki mbinguni.
Amen.
Amen. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa ndugu zangu, tumtumikie Mungu ili twende tukapate taji ya haki mbinguni. Tusikate tamaa kwa sababu yoyote, tusivunjike moyo kwa sababu yoyote. Mungu anatusubiri kule mbinguni. Amen.
Amen.
Hebu mwambie tena jirani yako, Mungu anakusubiri.
Mungu anakusubiri.
Kwa hiyo pambana.
Amen.
Mume asikukatishe tamaa, mke asikukatishe tamaa, ndugu asikukatishe tamaa, jirani asikukatishe tamaa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Pambana, utashinda. Amen. Ndio maana mimi huwa nasema kama ukiona mambo magumu, kimbilia hapa kanisani, njoo piga kelele mbele za Bwana, mweleze.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Njoo hapa mwambie Bwana Yesu, nina shida, ndugu ananipiga vita, ninashindwa kuendelea na wokovu. Mimi ninatamani niingie siku moja mbinguni, lakini ninashindwa, ninajikuta ninakata tamaa, naona kama dunia yote inanizomea, lakini Bwana Yesu, leo niko kwako, ninaomba Bwana unitetee. Ndugu yangu, Mungu atashuka kwa spidi kubwa. Amen.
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 Kinachotakiwa usikate tamaa ukajiona uko peke yako. Hauko peke yako, yuko Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Na malaika wanatumwa kwa ajili yako kuja kukusaidia wewe. Amen.
Amen.
Malaika wako kwa ajili ya kukusaidia wewe wanatumwa mbinguni na Mungu aliye hai, kwamba mwangalieni yule mwanangu, kama malaika aliyetumwa kwa ajili ya Yakobo. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo yuko malaika kwa ajili yako.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tuangalie maandiko, tuendelee kupiga hatua. Tuangalie Luka 22, Luka 22 mstari wa 31 hadi 32.
31 hadi 32.
Tasoma. Akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Shetani anataka kuwapepeta kama vile ngano.
Ngano.
Amen. Huyo shetani ambaye alikuwa anataka kuwapepeta kama vile ngano ndio yupo hadi leo hii. Anapepeta kwa namna gani? Anakutoa katika wokovu, anavitoa vitu vile vya Mungu ndani ya moyo wako, unabaki tupu. Amen.
Amen.
Shetani anataka kuwapepeta kama vile ngano. Manake anataka kutoa vile vya Mungu na kuweka vya kwake. Ulikuwa mtakatifu, anakupepeta, anatoa utakatifu, anakuwekea vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Amen.
Amen.
Lakini anasema amemuombea Petro akiimarika awasaidie na wengine. Amen. Na wewe leo ukiongoka wasaidie na wengine.
Amen.
Kumbe inatakiwa tusaidiane safari ya kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Sio wewe tu peke yako unatakiwa uingie mbinguni, lakini kumbe wasaidie na wengine. Amen.
Amen.
Wengine hawajaokoka wasaidie nao waokoke waingie mbinguni. Wengine hawajajifunza wasaidie nao wajifunze maneno ya Mungu nao waingie mbinguni. Amen.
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 Shetani anataka kuwapepeta kama vile ngano. Shetani huyu hakati tamaa. Sisi tunakata tamaa, lakini shetani hakati tamaa. Amen.
Amen.
Sasa mimi na wewe tunatakiwa kuwa zaidi ya yeye, tusikate tamaa. Yeye akija, sisi tunakuwa juu yake. Amen.
Amen.
Tunamzimisha tu kama moto. Tunaelewana?
Amen.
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 Tupige hatua. Tuangalie sifa ya pili